Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo Dodoma ambako kuna lau jambo wana manazili atikiai. Tangu jana nimeweza kukutaarifu kwamba tupo kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kumsifu huku Dodoma. Tumeanzia safari yetu kuanzia Zanzibar mpaka Dodoma, lakini pia tumeweza kufika mpaka Dar es Salaam kuweza kuzungumza na taalimu, lakini pia muda huu tunazungumza na madrasa ambayo ipo hapa Dodoma, ambako kesho kutakuwa pia na makaribisho ambao watakaa na Akhazari kutoka Zanzibar, Madrasa Tusamiu. Nini ambacho wao kama madrasa wanajiandaa, lakini nini hamasa yao juu ya kwenda kumswalia Mtume, lakini pia tutafahamu zaidi wamejipangaje, jinsi gani ambavyo wanaenda kumswalia Mtume. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Khair kabisa.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Naam.
Labda mwalimu ni nani jina, lakini pia wazifa wa madrasa?
Mimi kwa majina naitwa, nimezoeleka kama Sheikh Juma.
No.
Na ni mudiri wa Madrasati Samiu Dodoma Tanzania.
Sawa sawa.
Inapatikana Makole.
Sawa sawa.
Sahihi.
Mwalimu, kesho mnaenda kukaa na niseme Wazanzibari.
Sawa.
Labda nyinyi kama wanasamiu mmejipangaje, lakini pia hamasa ya vijana wako wakoje katika swala zima la makaribisho, ambako tumeona pia Akhazari ni wanakuja katika nchi yenu, niseme katika mji wenu, lakini pia na nyinyi mnawapokea kama wageni kutoka katika nchi tofauti ama mkoa tofauti. Labda hili nyinyi linawapa hamasa gani, lakini pia je, hofu yenu, hamasa yenu, uaminifu, lakini pia na hali mzima ipoje?
Kwanza kabisa ya kwamba wanakuja katika mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Na sisi tumejiandaa vizuri. Alhamdulillah. Hamasa iko kubwa zaidi ya kwamba tumejiandaa kuwapokea wageni wetu kama vile ambavyo inavyotakiwa wapokelewe. Nadhani hakuna shaka katika jambo la kuwapokea. Tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu, na tuseme tu wakaribie sana ya kwamba sisi tupo Dodoma na tunatarajia ya kwamba kuwapokea katika hali ambayo wao kabisa watafahamu ya kwamba wenyeji tupo insha Allah, na tunawasubiri insha Allah.
Kama vita hivi?
Hapana, si vita, ila tu ni katika jambo au ni katika ahwali za kupamba jambo la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Nadhani ni hivi.
Kuna kauli umezungumza kwamba watapokuja
Vile ambavyo watakuja insha Allah, haina budi Tutawakaribisha.
na nyinyi kuwakaribisha. Sawa sawa.
Tutawakaribisha, lakini nia nadhani ni moja ya kwamba kuipamba na kuhuisha Uislamu kama vile ambavyo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam vile anataka.
Nyinyi mlitegemea kwamba mnaweza mkakaa na watu ambao wanatoka Zanzibar?
Tulilitegemea, na pia hilo ni maandalizi ya vile ambavyo wenyewe wameliandaa jambo lao, wenye jambo lao.
Taarifa kwa mara ya kwanza Mudiru Sheikh Juma, taarifa mlivyoipata bana, mnakaa na watu kutoka Zanzibar, labda taarifa hii mliipokea kwa shauku gani nyinyi kama wana Samiu?
Sisi kwanza tulifurahi sana. Tulifurahi sana baada ya kusikia kuwa kwamba tunakwenda kuwakaribisha watu kutoka Zanzibari. Tulifurahi sana na pia tumejiandaa vile ambavyo inavyotakiwa insha Allah. Tunawakaribisha sana.
Sawa sawa. Mwalimu, kuna kuwa na tetesi hivi karibuni tumeona baadhi ya mashehe zetu kuweza kuweka mijadala baina ya kuzungumza kwamba maulidi ni bid'a, hasa katika Maulidi Barzanji, kitabu cha Barzanji, kwamba Barzanji amemkataa ama niseme amemuongopea sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia mashehe wengine wanakataa hili na kulipinga. Labda je, tupate elimu kutoka kwako, maulidi ni bid'a au ikoje katika fasihi za elimu?
Kwa fasihi za ulamaa ya kwamba kwanza tufahamu kuna utofauti mkubwa. Watu walitofautiana hapo kabla mpaka hivi sasa bado wanaendelea kutofautiana.
Ndio.
Riwaya ziko mbalimbali. Kuna riwaya zinazosema hivyo bid'a, sawa? Kuna riwaya ambazo zinasema bana hakuna bid'a wala? Na kuna riwaya zingine pia zimepokelewa kwamba zipo zenyewe kati na kati, mutawasita, ya kwamba ukifanya sawa usipofanya sawa. Lakini kwa riwaya yetu sisi hakuna bid'a. Maulidi si bid'a. Sisi tunakwenda kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni sheria na ni wajibu kwa Kila Muislamu.
Sawa sawa. Sallallahu. Sawa sawa. Sawa sawa. Samiu tunaitegemea kuiona wapi sasa msimu huu? Maulidi tayari imeshafanyika?
Msimu huu bado haikufanyika, ilifanyika msimu ambao uliopita. Inshallah tunatarajia mwakani inshallah tutafanya inshallah.
Wageni, hebu tupe kwanza dondoo ya mwakani.
Dondoo ya mwakani nadhani itakuwa vile vile tu, hakuna yalobadilika, ila tu patapatikana uboreshaji ya kwamba patakuwa na mengine zaidi, kwa sababu yaliyopita yalikuwa ndo mwanzo na tumejifunza mengi kwa yaliyopita. Kwa hiyo hatututarajia kuja kuonekana mapungufu yale ambayo yalipita, na tunatarajia kuja kwa ukamilifu vile ambavyo binadamu tulivyo, ukamilifu wa kibinadamu.
Sawa sawa. Sheikh Juma, tupo katika mwangaza wa dufu. Labda sasa kwa Dodoma Samiu ni namba ngapi? Hebu tuchukue namba ambazo za orodha na madrasa zilivyo. Nyinyi namba ngapi?
Kusema namba ngapi?
Lazima ujikubali. Hebu twende tuzungumzie hapa.
Sawa, sawa. Kujikubali tunajikubali.
Ndio.
Lakini kutamka kwamba sisi ni namba ngapi, huenda watu wengine wakatu nakili vingine ya kwamba sisi labda tunajinadi.
Ndio.
Au labda sisi tunajifakhiri kwa nafasi tulionayo.
Sawa sawa.
Lakini niseme tu sisi ni wafanyaji, lakini wahukumuji wako pembeni. Ni sahihi, nadhani ni hivi ya kwamba wahukumuji Wako pembeni.
wako pembeni. Sawa sawa.
Lakini sisi tu ni wafanyaji, tunatenda, lakini wanaohukumu ya kwamba sisi tuko nafasi gani, nadhani ni watu wa pembeni.
Kuna madrasa ambayo mnaiogopa?
Nafasi ambayo tunaiogopa niseme hakuna, kwa sababu hili ni jambo la kumsifu na kulipamba jambo la kidini, ya kwamba sidhani kama kuna kuogopana. Mtu yote yule ukimuuliza hatakwambia kwamba mimi namuogopa mtu fulani, lakini tu ni katika majambo ambayo tunakwenda kuhuisha Uislamu. Sasa kuhuisha Uislamu, shekhe, sidhani kama kuna kuogopa ya kwamba tunafanya kuweka nembo ya Uislamu.
Sawa sawa.
Lakini hatufanyi kuogopana inshallah.
Neno la mwisho, lakini pia wito wako kwa mashabiki wa Samiu waliopo Dodoma, lakini pia ambao wanatufuatilia kupitia Swiratu Online TV.
Wito wangu insha Allahu taala biidhnillah, mimi niseme tu ya kwamba watu waje kutoka sehemu mbalimbali katika mkoa huu wa Dodoma, tuje tuwakaribishe ndugu zetu insha Allah. Niseme tu ya kwamba wamekuja, basi tuwapokee kwa uzuri kabisa, ili na wao wapate hamasa na ile shauku ya kurudi tena kwa vile ikramu yetu itakavyokuwa insha Allah. Tunatarajia kuwakirimu vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakadiria insha Allah.
Insha Allah, nikushukuru.
Insha Allah.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, nilikuwa nikizungumza na Sheikh Juma ambaye ni mudiru wa Madrasa Samiu, ambaye amezungumza mengi, hasa hakuna vita, ni zaidi kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratu Online TV. Tumetoka Zanzibar, leo tupo Dodoma, na wewe ambaye upo Dar es Salaam, basi jambo linakuja Jumamosi ijayo pale madrasa ambayo ni kubwa zaidi, nao wanalao jambo. Madrasa gani tutakutajia insha Allah kuanzia kesho, lakini endelea kuwa nasi, endelea kuwa katika chaneli yako bora kabisa. Langu jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera ni Diswizi.